Mzize Clement. Mzize! Attention please.
Ali Mohamed Mandala. Sisi ni mashabiki wa Simba pamoja na wanachama wa Simba Sports Club. Unapoongelea Simba, Simba ni timu ya mpira. Unapoongelea timu ya mpira kuna mashabiki, kuna wachezaji, kuna viongozi. Na unaponyoshwa kidole kiongozi, jitathmini kabla hujanyoshwa kidole. Je, hawa watu walikuwa wanakusifia? Hakuna watu tunaosifia timu yetu kama si mashabiki wa Simba, ambao tunasifia viongozi wetu mpaka baadhi ya mambo mengine hayastahili kusifiwa. Lakini napofikia kipindi mpaka watu wanapokunyoshia kidole kuna namna. Mimi ni shabiki wa Simba Sport Club, sio shabiki wa Mangungu. Mimi ni shabiki wa Simba, sio shabiki wa Mo. Mimi ni shabiki wa Simba wala sio shabiki wa Kisugu. Mimi ni shabiki wa Simba wala sio shabiki wa GB 64. Nitakupenda endapo unapoifanyia mema timu yangu na nitakuchukia endapo unapoifanyia mabaya timu yangu. Mimi nafanya kazi zangu, silipwi na mtu, sishawishiwi na mtu. Naipenda Simba kutoka moyoni mwangu. Leo hii tunawasema viongozi, sio kama tunawasema kwa sababu tunaona mwenendo wanaoendesha klabu yetu sio mzuri. Na kitu kinachotuma sisi mashabiki, shida sio kuendesha vibaya mwenendo wa klabu. Je, unapofanya makosa ndani ya klabu unakujaje? Katika mashabiki unakuja na kauli gani? Nyinyi waandishi mlikuwepo, mlimhoji mwenyekiti wetu wa Simba pale kabla ya mechi tarehe 25. Wana Simba sisi tunafuata mwongozo wa timu yetu. Mwongozo wa timu yetu tarehe 12 toka barua kwamba hii dabi ikisogezwa mbele tarehe 15, ikisogezwa mbele hatutocheza hii mechi. Na sisi mashabiki wa Simba, mifumo yetu maisha yote tunafuata mwongozo wa klabu. Kwa hiyo hakuna shabiki aliyofikiria kama ile mechi itaenda kucheza tarehe 25. Sisi ni mashabiki wa Simba, sio mashabiki wa Yanga wala sio mashabiki wa bodi ya ligi. Taarifa kwa umma, aliposti bodi ya ligi kwamba mechi itachezwa tarehe 25 na Yanga waliwaambia mashabiki wao. Ila mashabiki wa Simba tulikuwa tunasubiria taarifa kutoka katika klabu yetu. Ila kumbuka klabu yetu taarifa yake ya mwisho tarehe 12 kwamba hii mechi ikisogezwa mbele hatutocheza. Waandishi nyinyi mlimhoji mwenyekiti wetu pale KMC mechi yetu ya mwisho tukiwa wenyeji. Mlimuuliza mashabiki na wanachama wa Simba hawajui hii mechi kama itakuwepo au haitokuwepo. Jibu aliyojibu mwenyekiti na linukuu, alisema ukiona shabiki au mwanachama wa Simba hajui mwenendo wa timu mpaka sasa hivi kama mechi ipo au haipo, huyo sio shabiki wa Simba, kapakaa rangi tu ya Simba. Nyinyi waandishi mlikuwepo. Hiyo kauli aliyojibu. Alipigiwa simu na kuna media moja alipigiwa simu asubuhi baada ya mechi si kufungwa na Yanga mara tano mfululizo. Aliulizwa, mwenyekiti, wana Simba wengi wanakulalamikia wewe kama mwenyekiti. Akajibu, ukiona shabiki analalamika, huyo sio shabiki wa Simba, ni watu tu wa vijiweni. Yaani ni mtu ambaye hajali hisia za wanachama wa Simba, hajali hisia za mashabiki wa Simba Sport Club. Tunajua kwamba Simba imepiga hatua kubwa, sio mafanikio. Unajua, msichanganye mafanikio na hatua. Kucheza fainali ya CAF sio mafanikio kwa timu kubwa kama Simba, ni hatua. Kucheza fainali, maanake watu wengi wana Simba wanakuambia oh, mafanikio. Kucheza fainali ya CAF sio mafanikio, ni hatua. Simba ni timu namba 5 Afrika. Mafanikio sisi ni kuchukua vikombe. Timu kama Simba, timu namba 5 Afrika, haujachukua vikombe misimu minne mfululizo. Alafu viongozi kama wajui Simba na Yanga desturi yetu ni mwiko kufungana. Yaani unaweza kuwa bingwa lakini usimfunge mtani wako, ubingwa wako sio mzuri. Yanga anajivunia sasa hivi nachukua ubingwa kwa Simba, namfunga Simba, tukitaka mchezaji akimfuata wao tunamchukua tena sisi. Sisi mashabiki wa Simba tunakuwa kwenye hali gani? Yaani uwanjani hatuwawezi. Kombe tuchukua anachukua wao, tukimtaka mchezaji wanamchukua wao, alafu sisi tuna mwekezaji Mo Dewji ambaye tajiri namba 1 Tanzania ukigugu. Tunajisikiaje sisi mashabiki wa Simba? Na ndio maana unaona mashabiki wa Simba wanalenga uongozi. Hatuchukii sisi uongozi. Na kujiuzuru siku zote, ukimsikia mtu anajiuzuru, kujiuzuru sio dhambi, kujiuzuru ni kupisha maendeleo. Yaani mawazo yako yashafika mwisho, pisha waje watu na mawazo mapya. Viongozi wa Simba sasa hivi mawazo yao yashafika mwisho, tunahitaji mawazo mapya. Mashabiki wa Simba tunaumia si timu yetu tunavyonyanyaswa hivi. Mitaani sisi hatukai huko kwa raha. Alafu leo hii viongozi wamekuja kutufariji eti tunatengeneza timu, tunatengeneza timu. Kama kwa tumekubaliana kutengeneza timu, tunatengeneza timu. Timu tunapoongelea timu, Wachezaji, mashabiki pamoja na viongozi. Msimu uliopita tumetengeneza timu, tumebomoa, tumefukuza wachezaji. Tulimtoa muhimili wa timu ambao Mwamba Lusaka Cross, Mwamba Lusaka Chama. Kama tulimtoa Chama muhimili wa timu na kwa ajili ya kutengeneza timu. Msimu huu tumechungulia, tumeona ubovu wa Simba ni upande wa uongozi. Lazima viongozi wajiuzuru. Kama tumekubali tunatengeneza timu moja ya kutengeneza kwetu sisi timu, viongozi wajiuzuru. Hatuwezi kukumbatia sisi maovu. Mashabiki wa Simba Sport Club wanashindwa kuongea, na hii nawashauri viongozi wa Simba kama hawajui, maanake wanahisi hao macha wao wanaoongelea ndio wanahisi hapo sahihi. Wajaribu wanapoposti kitu asome comment za mashabiki. Ujue mashabiki wa Simba sisi tunapoongea watu wanapotuposti kwenye mitandao tunasoma comment za mashabiki. Sasa hivi ukijaribu kumsifia kiongozi wa Simba unaambulia matusi kwa mashabiki wenzako wa Simba. Kama wanabisha, angalieni posti za kina Kisugu, wasome komenti zao, matusi yanayotoka kwa mashabiki. Yaani ukimtetea kiongozi tu wa Simba wanatukanwa. Kiufupi mashabiki wa Simba wamechoka. Kama tumeamua kuitengeneza timu, ugonjwa wa kwanza ni kutoa viongozi. Yaani ndio ubovu mkubwa wa Simba Sport Club. Yaani tuone mfano rahisi nautoa. Mmeona Yanga? Huu ni mfano rahisi. Kipindi GSM anakuja Young Africans mara ya kwanza, injinia ndo alisaini mikataba ya Yanga na GSM. Yaani kiufupi injinia ndo alikuwepo mtu kutoka wapi? Upande wa uwekezaji. Angalia akili kubwa aliyotumia. Alikuwepo Mshindo Msolla. Kipindi GSM anakuja mara kwanza Yanga kuchukua ubingwa, wakagundua kwamba huku tuna uwekezaji, lakini kuna mwenyekiti yupo upande wa wanachama ambao Mshindo Msolla. Wakasema hela itakuwa na cheni kubwa. Mshindo Msolla akaondoka, injinia akajiuzuru upande wa uwekezaji, akaja kugombea cheo cha urais wa Young Africans. Kiufupi kiongozi mkubwa wa Yanga katoka upande wa uwekezaji. Kiufupi yani yeye ana uchungu na hela za uwekezaji kwa sababu katoka mfumo wake yeye. Hata Baba Goza kipindi upo Simba, baba katoka upande wa Mo, na ndio maana ana uchungu na hela za Mo. Lakini hao watu waliokuwepo, tajiri akitoa hela hawana uchungu nazo, hela zinatembea tu, hazieleweki tu. Mchezaji anakuja wanataka kutuletea jobe, wanaacha mchezaji na kutuletea si jobe. Haya, tumemsikia mchezaji tumemtaka wa kwanza kwenda kumpa hela. Mchezaji wa kwanza tumemtaka sisi msimu huu. Yanga shatupiga kelele kwa shaondoka naye. Sio siri, Yanga shaondoka naye. Alafu mimi kinachoniuma tuna tajiri namba moja, tajiri namba moja kugugo Mo. Alafu kwa nini wanatuzidi wanamchukua mchezaji? Kiufupi, Simba haina watu wa mpira siku zote. Mimi ukiniambia timu Simba msimu huu imefeli uwanjani, quality kwanza na kudharau una, yaani wewe hujui mpira. Na kama kuna mchambuzi wote anakubali kwamba Simba eti imefeli kwa quality ya uwanjani, wewe mpira hujui. Simba haijakosa ubingwa kwa quality. Haiwezekani useme eti Simba ina quality imecheza fainali ya CAF. Simba ina quality inaenda kucheza fainali mechi ya mwisho na Yanga, Simba akishinda anakuwa bingwa, unasema ina quality. Ina wachezaji watatu wana 10 plus magoli, unasema Simba ina quality. Simba imezidiwa upande wa maandalizi, yani kiufupi Yanga amechukua ubingwa kwa ubora wa viongozi wao, wanajua propaganda za kuchukua makombe. Yaani Yanga amechukua ubingwa kwa ubora wa viongozi, sio quality ya uwanjani. Unamkumbuka marehemu? Marehemu ndio bwana weza propaganda. Yule engineer mimi nahisi mtoto wa marehemu. Yule engineer wa Yanga, yule ni mtoto wa Askofu, sura yake nzuri lakini moyo wake wa Askofu. Wewe ndio fitina wanazoleta hizi. Sisi Simba tumezidiwa na Yanga nje ya uwanja, sio ndani. Timu inacheza vizuri. Timu yani Simba ina mapungufu sehemu ndogo mbele, strike force basi kumtafuta striker namba 9 wa maana ndio shida ya Simba. Lakini sio kwenye quality, ni uongo, ni kichaka wanachojificha. Haya tufanye kweli quality. So wanasema quality, tukubali kweli viongozi mnasema quality. Hawa wachezaji kaleta nani? Shataka kulaumiwa nyinyi. Quality waleta wachezaji nani? Yaani kiufupi hakuna sema utajificha, wakikimbilia kwenye ubora wa wachezaji wao ndio wameleta wachezaji wabovu, wakisema sijui nini, yaani kila sehemu wao wana matatizo. Watupishe, watuachie Simba yetu. Sisi ni mashabiki wa Simba, sio mashabiki wa watu.
Mzize Clement. Mzize! Attention please.